Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo tulionalo leo hii lina kichwa cha habari kinachosema maombi ya Danieli. Maombi ya Danieli. Tusikie Biblia inasema katika Danieli sura 10 mstari wa kwanza. Katika mwaka wa tatu wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono hayo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, haya maono ni ya mwisho kwa Danieli. Kati ya mwaka 168 na 167 before Christ au BC. Ndani ya maono hayo alipewa habari na baadaye za baadaye kuhusu vita vikuu vya kiroho. Ni maono aliyopata katika miaka hiyo, lakini kuhusu habari zitakazokuja baadaye za vita vikuu vya kiroho kati ya watu wa Mungu na hao waliotaka kuangamiza. Kuna habari nyingi kuhusu baadaye, hasa juu ya mfalme wa kusini Ptolemy pamoja na Seleukia, wafalme wa kaskazini. Kabla ya maono hayo, Cyrus aliruhusu Wayahudi kurudi Yerusalemu. Pengine alikuwa kazeeka sana, inawezekana kiasi cha kutoweza kufanya safari ndefu kutoka kule Babeli kuelekea Yerusalemu, kwani alikuwa na zaidi ya miaka 80. Au yawezekana alishindwa kwenda huko kwa sababu ya kazi za kiserikali zilimfanya asiweze kwenda Yerusalemu. Pengine Mungu alimzuia, huwezi kujua, kufanya safari hiyo kwa kuwa hajamaliza kazi iliyompeleka kule Babeli. Wapendwa, moja kati ya sababu tatu, mojawapo itakuwa ndio iliyomfanya asirudi na wenzake Yerusalemu. Basi tuangalie katika kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 7. Tutakuwa tunarukaruka kidogo pale. Biblia inasema hivi: katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza kwa muda wa majuma matatu kamili. Sikula chakula kitamu wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya mto mkubwa Hidekeli, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyovikwa nguo za kitani viunoni mwake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mwili wake pia ulikuwa kama zambarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikononi mwake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana, na sauti ya maneno yake kama sauti ya umati wa watu. Mstari wa 7 na wa mwisho, mimi Danieli nikaona maono hayo peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja nami hawakuyaona maono hayo. Lakini tetemeko kuu liliwashika hata wakakimbia ili kujificha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa katika Bwana, ni wazi kabisa mafunuo haya au maono haya inaonekana kabisa kwamba Danieli alimuona Bwana Yesu kabla hajazaliwa. Ushahidi wa kwamba alimuona Bwana Yesu tunaiona katika mstari wa 5 na wa 6 ambao unasema hivi: naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi. Mstari wa 6, mwili wake pia ulikuwa kama zambarajadi safi, na uso wake mfano wa umeme, macho yake kama taa za moto, mikono yake na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Wapendwa, ushahidi wa andiko hili tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale sura ya kwanza, jinsi Yohana alivyomuona Yesu ni kwa mfano wa maandiko haya, kwa sababu kwa sura ile ya Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza tunaona alimuona ana nywele kama nywele nyeupe kama mvi, lakini macho yake yalikuwa kama miali ya moto, lakini mdomoni kwake ulitoka upanga mkali unaokata kuwili. Lakini alivyomwangalia, vazi lake lilikuwa la kitani safi, nguo nyeupe, kanzu ndefu, lakini kiunoni mwake alikuwa amejifunga msipi, lakini miguu yake iling'aa kama shaba iliyosuguliwa sana. Oh, haleluya! Wapendwa, alimuona Yesu kabla Yesu hajazaliwa. Ndugu zangu, hayo ndio maono ya Danieli ambayo aliyoona hapo. Lakini Danieli alijizuia kula chakula kitamu na kujipaka mafuta, kwani angeonekana anafurahia maono hayo. Mwanaume aliyemuona Danieli ni kiumbe wa mbinguni. Wanatheolojia wengine wanatafsiri kuwa ni muonekano wa Bwana Yesu, nami nakubaliana na hilo. Tuangalie Ufunuo Yohana sura 1 mstari wa 13 mpaka 15. Na katika vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu aliyevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama theluji, na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Wapendwa, ni kama shaba iliyosafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Wapendwa, tukiona habari za incarnation, hapo ni Bwana Yesu kabla hajazaliwa. Watu wengi wanasema ni wengine wanasema ni malaika kwa sababu alihitaji msaada wa Mikael, lakini yeye ni Bwana anayeweza kumtumia hata malaika. Danieli sura 10 mstari wa 13 Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa wakuu wa mbele, tazama, alikuja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na mfalme wa Uajemi. Kwa maneno mengine, Danieli anapata taarifa ya mapambano kati ya haki na uovu toka nguvu za giza. Mwanadamu alionekana mwili uling'aa kama umeme. Zambarajadi ni aina ya fulani ya kito cha thamani, jiwe mfano wa almasi. Huyo mtu mimi binafsi namfananisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Oh, namfananisha na Bwana wetu Yesu Kristo kama inavyosomeka hapo juu katika Agano la Kale. Ukiona katika Agano la Kale mahali pameandikwa malaika wa Bwana, ujue huyo ni Mungu katika utendaji wake. Unaweza kuona mfano katika kitabu cha Mwanzo, habari ya Yakobo alivyopambana na malaika wa Bwana hadi alipombariki. Mwanzo 32 mstari 28. Biblia inasema, akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israel, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Kutoka 3 mstari wa 2, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti hakikuteketea. Wapendwa, huu ni mfano tu wa baadhi ya maandiko ambayo tunaona utukufu wa Mungu ulivyokuwa ukidhihirisha ukuu wa Bwana Yesu. Danieli alihofishwa na maono haya, lakini mjumbe akamgusa kumrejeshea uwezo kusema. Danieli alihisi udhaifu na kukosa msaada. Neno la mjumbe likamtia nguvu tena. Mungu ana uwezo kutuponya tunapoumizwa. Anaweza kutupa amani tunapoikosa amani. Hutupa nguvu tunapoikosa nguvu au tunapokuwa wadhaifu. Tunamwamini Mungu kwani anaweza kututendea yale yote aliyomtendea Danieli. Wapendwa ndugu zangu, mtumishi wa Mungu Daniel alifanyiwa mambo makubwa. Kwa mfano pale ambapo amefunga siku 21, lakini inaonekana majibu baada ya kumwomba Mungu, majibu yaliruhusiwa yakaja, lakini alivyokuja yakazuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi tena kwa siku 21. Ndipo alipotoka Mikaeli yule mkuu akaja kumkurupusha, na alipomkurupusha akapata nafasi malaika wa ujumbe kuleta kwa Danieli, malaika Gabriel kafika. Ndipo pale sehemu nyingine tunaona kwenye Biblia kitabu cha Danieli anasema, Danieli uliyependwa sana, tangu ulipoweka nia kuomba kwa ajili ya taifa lako Israeli, Bwana alisikia, lakini niliruhusiwa kukuletea taarifa, ila nilizuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi, akanizuia kwa siku 21. Sasa nimekuja kukuambia. Ndio maana tangulia, Danieli uliyependwa sana. Wapendwa, Mungu wetu anapenda watu waombaji, anawapenda watu waombaji, watu wanaopenda kutafuta uso wa Mungu. Wapendwa, Sehemu hii nimeandika maneno haya. Hata hivyo, Mungu alimtumia ujumbe Danieli, kiumbe wa kiroho mwenye nguvu, kwani mfalme wa anga la Uajemi alimzuia mjumbe kwa siku 21. Wapendwa, huyu aliyetuma alikuwa ni Gabriel, aliyezuiliwa kwa siku 21. Pamoja na kuchelewa kwa jibu la maombi yake, kwa imani aliendelea kumwambia Mungu. Hatimaye mjumbe wa Mungu alifika kwa Danieli baada ya kusaidiwa na Mikael jemadari huyo mkuu wa jeshi la mbinguni. Maombi yetu wapendwa yanaweza kuzuiliwa tunapoomba maombi yetu. Wapendwa, kama kuna mfalme wa anga la Uajemi, lakini mfalme wa anga la Dar es Salaam yupo, mfalme wa anga la Dodoma yupo, mfalme wa anga la sehemu mbalimbali yupo. Na huyo mfalme wa anga ni kwa ajili ya kuzuia maombi ya watu wa Mungu. Ndio maana mara nyingi tunashauriwa tunapoomba tuamini kwamba Bwana amesikia. Kwa hiyo tunapoamini kwamba Bwana amesikia, huo bado ni ushindi kwetu. Wapendwa, hapa nimeandika maombi yetu yanaweza kuzuiliwa vivyo hivyo. Tusitegemee majibu kutufikia kwa urahisi. Kila tunapoomba maombi yanaweza kuzuiliwa, kwani kila mahali duniani yupo mfalme wa anga. Mfalme wa anga ni malaika aliyotupa pamoja na Lusifa alipoasi. Ufunuo 12:7-9. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli malaika zake wakipigana na yule joka, naye akapigana nao pamoja na malaika zake, naye hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkuu nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu na wote, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na mahali, na malaika zake wakatupa pamoja naye. Wapendwa, mtegemee Mungu siku zote. Mtegemee Mungu katika maombi yako siku zote, atakupa majibu katika muda muwafaka. Usiwe na haraka, yeye hachelewi wala hawahi. Wapendwa, vita hiyo iliyopigwa na Lusifa na theluthi ya malaika ambao ni wafuasi wake walitupwa toka mbinguni. Alichagua kuipiga dunia ambayo ni earth inayokaliwa na watu. Wapendwa, kiti chake cha enzi kakiweka kuzimu. Ndipo ile theluthi ya malaika wakatawanyika juu ya anga lote. Kumbuka vita hiyo ilipigana kabla mwanadamu hajaumbwa. Hii ina maana ya kuwa katika mstari wa kwanza wa kitabu cha Mwanzo na mstari wa pili muda ulipita. Hapo ndipo malaika na maji yaliumbwa, kwa sababu mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Kuna kituo kikubwa, maanake habari imekamilika. Lakini mstari wa pili unasema dunia ikawa ukiwa tena utupu, kwa sababu kwa hiyo ina maana kati ya mstari wa kwanza na wa pili kuna event, kuna kitu kilitokea pale, kwa sababu Mungu kila alipoumba aliona kuwa kazi yake ni njema. Sasa kama aliona kuwa kazi yake ni njema, maana alipoumba mbingu na nchi, dunia ilikuwa njema tu, lakini baada ya uharibifu dunia ikawa ukiwa tena utupu. Kwa sababu kama imekuwa ukiwa, maana yake imefiwa. Kama utupu, basi ilikuwa imevaa, sasa imevuliwa nguo. Ndugu zangu, vitu kama hivyo ni vizuri kuvielewa. Tunaendelea. Tuangalie Isaya 21 mstari 19 na 20. Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, na dunia kutikisika imetikisika sana. Inalewalewa kama mlevi na inawayawaya kama machela. Mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena, wala haitainuka. Neno unabii siku zote, mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na yale yatakayokuja. Ndio maana neno unabii. Unabii lazima uangukie katika mambo hayo matatu. Lakini Yohana katika visiwa vya Patmo alipoambiwa kulikuwa na vita mbinguni, maanake alionyeshwa mambo yaliyopita. Mambo yaliyopita. Umesikia bwana? Sasa kumbe ndio maana unaona kama dunia iliharibika. Ndio maana Isaya baadaye anakuja kuonyesha tena mambo yaliyopita kwamba dunia inawayawaya, inalewalewa kama machela. Hebu tuangalie katika Biblia zetu sasa, Mwanzo sura 6 mstari wa 6 na wa 7. Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamkatilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kila kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimemfanya mwanadamu aliiharibu dunia. Kwa maana hiyo tunapofanya dhambi, wapendwa, uovu tunaofanya huwa unasababisha kulani hata dunia, hata chochote kilichomo kinaharibiwa. Ndio maana uovu baada ya gharika Hata wanyama na ndege waliangamizwa. Wapendwa, mpaka leo hii dhambi inapofanyika tunailani hata hii ardhi. Ndugu zangu, ni kitu cha kuangalia sana. Lakini kwa kifupi tu, na maana kwamba Mungu wetu ameitibu dunia yetu mara mbili kupitia maji. Baada ya uharibifu wa kwanza aliitibu dunia kupitia maji, kwa sababu alifunika dunia yote kwa maji. Na Roho Mtakatifu, Biblia ya Kiswahili inasema alitulia juu ya uso wa maji, lakini Biblia ya Kiingereza inakwambia the Holy Spirit was moving about the waters. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa atembea, lakini uponyaji ulikuwa unaendelea chini ambayo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna uponyaji uliofanyika, wapendwa, maji ni dawa. Kuna uponyaji ulifanyika kupitia maji kutibu dunia. Lakini baada ya uasi tena, sura ya 6 tunaona Mungu anasema sitashindana na mwanadamu, kwa sababu mwanadamu kiumbe kidogo tu, ameiharibu dunia. Wapendwa, tunapofanya dhambi tunaiharibu dunia. Mungu akaamua kutibu dunia tena, ndipo akaleta gharika. Na gharika ilipokuja, maji yalitoka juu, mengine yakatoka chini. Lakini bado njiwa aliendelea kukaa ndani ya safina, na ndiye aliyetumwa kuulizwa, je, kuna uhai huko? Ndugu zangu, nisipendi kuendelea sana na somo hili, lakini ikiwa nataka nikuonyeshe tu kwamba Mungu wetu ni Mungu anayejua mawazo yetu kabla hatujaomba. Mungu wetu ni Mungu anayejua destiny, mambo yanayofuata katika maisha yetu. Lakini jambo kubwa, tusikose kumtegemea, tusikose kumuitia, tusikose kufikiria habari zake muda wote, na zaidi sana tujue kwake sisi tunashinda na zaidi ya kushinda. Danieli alikuwa mtu wa imani mpaka akashinda hata katika uzee wake. Tumeona akiwa na miaka 80 bado anamtegemea Mungu. Pendo, Mungu akubariki sana. Ukipenda kuelewa zaidi, hata tukiulizana maswali, nafikiri tutafika mbali. Mungu akubariki sana.